Wangu, mume wangu Emmanuel Magwana. Mungu alitubariki, tulifunga ndoa 2022 tarehe 29 mwezi wa 10. Kwa kutokea hapo mpaka leo tumesimama hapa tukiwa na ile ongezeko, ni neema ya Mungu. Haikuwa rahisi. Tunajua wengi unapofunga ndoa kila mtu anakuwa anaangalia, tutaona hivi, tutaona hivi, lakini hauoni kitu. Yaani unaweza inafika mahali mpaka unamwambia Mungu, kwani nimekosea wapi? Yaani kwa kifupi nilienda K1 na nikaambiwa nina tatizo la hormone imbalance, kwamba siwezi nikaconceive, lakini mimi sikuwa nimekubali kile kitu. Japo dawa nikawa natumia na maombi naendelea, naika sadaka. Lakini namshukuru huyu aliyesimama hapa kushoto kwangu, alikuwa ananitia moyo. Yaani mimi ndo nimeokoka muda mrefu na yeye ana muda mchache, lakini yeye ndo alikuwa na imani kubwa kuliko mimi. Ananiambia Mungu atafanya, mke wangu. Na mara ya mwisho nakumbuka nilisimama hapa nikashuhudia, nikasema nilienda kusanyiko nikarudi nikawa ninaumwa nikalazwa. Sasa vile nilivyokuwa nimelazwa, kumbe ndo vitu vilikuwa vimeingia. Na pale K1 kama mtu ni mjamzito kuna wodi maalum za kulazwa, na kama unaumwa ugonjwa kawaida kuna wodi za kulazwa. Kwa hiyo mimi nililazwa wodi za kawaida. Na nilipimwa kila kipimo, hakuna malaria, hakuna typhoid, hakuna UTI, hakuna kila kitu safi. Ila nikawa nimelazwa siku 4, kitu kama 4 au 3. Na nikawa nachomwa sindano za ilikuwa ni kichwa kinauma sana, kichwa kinauma sana. Nilipitia zile changamoto za bed rest kama mara 3, na nakumbuka mara ya mwisho nikiwa kazini damu zikatoka kabisa, yani kwamba ni kitu kimetoka, na nilichanganyikiwa kusema kwa kweli, yani kitu ambacho umekisubiri kwa muda mrefu afu unaona tena kinaondoka. Kwa hiyo nilitoka pale nikaenda hospitali, wakanipima wakasema kwamba nipo vizuri. Ninachomshukuru Mungu ni kwamba pamoja na changamoto zote Baba alinipigania katika hivyo vyote nilivyopitia, na leo hii mume wangu amemshika mtoto.
Bwana amefanya kwa wakati.
Kweli ninamshukuru sana. Yaani unaweza kumuona mtu labda kaokoka jana kana kwambia jambo ukasema huyu naye mchanga tu ananiambia nini, lakini kupitia mume wangu nimejifunza kitu kikubwa sana. Yaani mimi niliokoka muda mrefu, imani yangu ikawa haba, lakini ya kwake ilikuwa very strong na alikuwa akinitia moyo kila wakati. Na mtoto huyu anaitwa Ivan, maana yake God is gracious kwa Kiswahili, Mungu ni mwema. Hakika amekuwa mwema kwenye maisha yetu.
Shangwe kwa Bwana.